Mimi leo si msemaji sana, lakini nataka nizungumze kitu kimoja kwamba nalipokuwa nikiwashika mikono siku ya Jumapili, kuna jambo ambalo Mungu ameniambia tulifanye, na kuna wengine lipata ujumbe kwamba tafika leo uimarishwe. Kuna watu kama wachache sana Mungu alizungumza nao ya kwamba fika siku fulani uimarishwe, lakini Mungu alichonionyesha nalipokuwa nikiweka mikono juu ya vichwa vya watu, alafu nikitamka neno imalika, imalika, na naona mtu macho yake na miguu yake, macho yanatazama mbele, alafu naona miguu yake kama inasimama upya, alafu naona mtu anaanza kutembea. Lakini alipokuwa anatembea anakutana na geti kubwa. Akikutana na geti kubwa anatumia nguvu kulisukuma, inashindikana. Anatumia nguvu kulisukuma, inashindikana. Lakini naona unakuja mpepo mkali sana, alafu ule pepo ukisogea kwenye ile geti unageuka na kuwa mtu. Alafu baada ya hapo naona mkono ukishika lile geti unafunguka, naona yule mtu anapita. Akipita nyuma ya lile geti anaanza kushangilia. Hapo ndipo nikasikia ya kwamba malango ya watu hawa yanakwenda kufunguka. Yawezekana umetumia akili zako kutibu hilo tatizo. Yawezekana umetumia akili zako kupambana na magonjwa yaliyokuwa yamesimama kwenye familia yako, lakini bado ikashindikana. Lakini Bwana amesema anakwenda kunyoosha mkono mwenyewe kufungua malango ili uzima ukaingie katikati ya familia yako. Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12 tu.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12, kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake
Herode mfalme akanyoosha mkono wake
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Sema kanisa. Huyo mtu akasimama akawatenda vibaya zaidi ya watu wanaomcha Mungu. Twende.
Akamuua Yakobo,
Akamuua Yakobo ndugu yake na nani?
ndugu yake Yohana,
Ehe.
kwa upanga.
Ehe.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Na akaona ya kwamba hili jambo, mbona Wayahudi hawajachukua hatua? Mbona Wayahudi hawajachukua hatua yoyote? Mbona wapo tu? Mbona wapo tu? Mbona wapo tu? Mbona wapo tu? Na ndivyo kasumba ilivyo mpaka leo, ya kwamba hata ukimuonea mlokole bwana haina shida bwana, maana si ameokoka, atasema Mungu yupo tu, Mungu atanisaidia. Leo tunakwenda kugeuza moyo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina, amina.
Kama kuna watu wamemwonea kaka yako, kuna watu wamemwonea ndugu zako, wakasema ni kawaida, wanataka waje wakufanye na wewe kama ulivyofanya ndugu yako.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi na wewe tuungane tuseme haiwezekani.
Yes. Amina.
Huyu jamaa akamwonea Petro, akaona ni jambo linalopendeza kwa Yahudi, akaona mbona hata wachukui hatua, nimemuua ndugu yao, mbona hawajachukua hatua? Ni kama leo wewe, kuna watu wanalazimisha upite mapito kama anaopita ndugu yako, upite mapito kama anaopita wazazi wako, upite mapito kama ya ndugu zako. Na wale waliokamata ndugu zako wakaweka kwenye gereza la mateso, gereza la laana, wamechukua wakaona ya kwamba hata wewe hakuna hatua uliyoichukua. Lakini nataka tuone leo tunageuza silaha, waone mambo yamebadilika.
Yes, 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 yes.
Sema ninageuza sura leo. Pokea ujasiri.
Napokea.
Ndio.
Yes.
Hebu malizia mtoto wangu pale mpaka 10,
Akaendelea akamshika na Petro.
Akarudi kumshika na nani? Mara kwanza amemuua nani? Nani? Sema Yakobo. Akaona wote wamechukulia poa.
Akasema aha, kumbe kazi ni ile ile, ni kuendelea kuua mwingine baada mwingine baada Ndivyo ilivyo.
mwingine, ya mwingine.
Hata roho ya nguvu za giza, hata roho ya ufuatiliaji katika familia. Tunaposema Herode ni roho, ni utawala.
Ndio.
Kuna utawala unaweza ukasimama katikati ya familia yenu, ikaendelea kukamata mwingine baada mwingine baada Hivi niko na mtu mmoja hapa.
Ndio. ya mwingine, ya mwingine. Amina.
Naomba tuungane, mwingine baada Unajua unaponisapoti katika hilo neno maana yake unakiri.
ya mwingine. Yes.
Hebu ungana na mimi kukataa na kumwambia huye Herode na kuambia wa utawala ya kwamba mliwatawala ndugu zangu imetosha.
Yes.
Na mimi unataka unifate kwangu hautaweza. Hata huo ugonjwa uliokuwa umeweka ninauondoa kwa jina la Yesu.
Yes.
Malango yako yafunguke.
Amina, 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 amina.
Sema malango yafungua.
Malango yafungua.
Twende mama, twende mama.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Ndio.
Alipokwisha kumkamata,
alipokwisha kumkamata,
akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari.
Anakamata sawa, anampeleka mpaka gerezani sawa. Mungu anaangalia tu. Ila Petro anasema Bwana yupo. Bwana anakwenda kuniokoa. Anakwenda mpaka gerezani, bado anasema nina uhakika na Mungu aliyo hai. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hata katika mwili ndivyo alivyo. Unapohukumiwa, unapopelekwa magereza, hata kama limefungwa lango la namna gani, wameweka hata lango la chuma, lakini bado nje atapatikana mlinzi.
Ndio. Ndio. Amina, amina.
Ili mtu yule mfungwa asije akatoka pale, akatoroka.
Ndio. Ndio.
Na ndivyo katika ulimwengu wa roho ilivyo.
Yes.
Mtu unapoweza ukatawekwa mikononi mwao, watoto wako wakawekwa mikononi mwao, lazima wao waweke mlinzi wa kupasha habari ya kwamba huyo mtu bado yuko anateseka, ndiyo, bado anahangaika, ndiyo, hajapata kazi, ndiyo, bado analia, ndiyo, ugonjwa bado unamtesa, ndiyo, lakini leo mlinzi aliyowekwa ati mliwe vumbi. Pokea.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Bado anasuasua kwenye ofisi yake, ndiyo. Huduma yake bado anasuasua, ndiyo. Mambo yake yamekaaje? Hayajakaa sawa sawa.
Ndiyo.
Taarifa zinakwenda, taarifa zinakwenda. Aliyoweka hao atasema hataweza bila mimi Bwana. Hawezi kutoka hapo bila mimi Bwana.
Ndiyo.
Hawezi kuinuliwa bila mimi.
Ndiyo.
Ila mimi ninachokijua, unaweza kuinuliwa bila mwanadamu.
Yes. Kabisa.
Anaweza kukuinua ni Mungu aliyokuumba.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Lango
linafunguliwa.
Sema linafunguka.
Linafunguka.
Malango
yanafunguka.
Usibaki tu kuchungulia kwa nje.
Yes.
Wewe unaenda kwenye lango unachungulia kwa nini?
Kwa nje.
Alafu watu unaona wanapita, ila wewe uko ndani ya gereza. Yaani manake baraka unakuwa unaziona kwa nje. Unasikia wengine wamepona kisukari kwa nje. Unasikia wengine wamepona nini kwa nje. Unasikia wengine wamebarikiwa kwa nje. Hatimaye unaweza ukasema hivi Mungu yupo? Kama mbona yupo, labda inawezekana ni uongo. Mbona baraka tu nasikia kwa wengine, kwa wengine, kwa wengine, ila mimi sijawahi kuona. Ila kwa jina la Yesu leo, malango
Yes. yanafunguka.
Unanielewa kanisa?
Amina.
Unanielewa kanisa?
Amina, amina.
Malizia pale mtoto wa Mungu 10 hapo.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Nuru ikamulika mle wapi?
Ikampiga Petro ubavuni.
Yaani hiyo nuru ina uwezo wa kupiga Petro ubavuni. Pap. Malaika pap anapiga pale, Anamwambia
akamwamsha akisema,
wewe amka. Sema amina. Gerezani. Hata leo naweza nikakugonga kidogo na kushitua. Sijui haujaanza kunielewa. Sema amina. Naweza nikakushitua nikakwambia wewe nyanyuka. Mahali hapa sio kwako. Laana sio yako. Magonjwa sio ya kwako. Ah! Sasa kinachobaki ni wewe kushituka. Sema amina.
Nikubali kugongwa. Uko tayari nikugonge kidogo? Uko tayari nikushtue kidogo? Ndio maana nakushitua na kukuambia kumbe kiimani inawezekana kutatua jambo lililokushinda. Umekwenda hospitalini, umepima ugonjwa huonekani, kwa akili zako umeshindwa kutatua hilo jambo, lakini leo umemletea Bwana na kugonga kidogo na kukuambia shituka. Mwenye imani aseme nimeshtuka.